Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inategemea kufanya utafiti kuhusu nafasi ya mifumo ya skimu za afya kwa wananchi kufikia huduma za afya. Hayo yamesemwa leo Julai 31, 2024 na Kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu Utawala Bora Dr. Thomas Masanja alipokutana na waandishi wa habari katika ofisi ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora jijini Dodoma. Masaka amesema mwaka 2003 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria ya bima ya afya kwa wote likiwa na dhumuni la watu wafikie huduma za afya kupitia skimu za afya inayojieleza kwenye katiba katika kipengele cha 5 ikizungumzia skimu za afya za umeme pamoja na kampuni binafsi zinazotoa bima ya afya.
Kwa majina naitwa Dr. Thomas Masanja. Na mimi ni kamishna Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Tume katika mwezi Julai mpaka Septemba inategemea kufanya utafiti kuhusu nafasi ya mifuko ya skimu za afya katika wananchi kufikia huduma za afya. Tunafanya utafiti huu kama moja ya majukumu ya tume. Tunajua tume inaundwa na katiba, lakini katiba hiyo hiyo inatoa majukumu na mamlaka ya tume. Sasa moja ya majukumu ya tume ni kufanya tafiti, lakini mwisho wa siku kutoa mapendekezo kwa serikali na mamlaka yoyote itakayoonekana inahusika. Na kwa rejea tu ibara ya 130 1D inaeleza majukumu hayo kufanya tafiti kwa tume, lakini vile vile kipengele cha 6(1)d cha sheria ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora sura ya 391 nayo inaipa jukumu tume kufanya tafiti. Na tunafanya tafiti hii kwa kuangalia moja ya haki za binadamu nchini ambayo ni haki ya afya. Haki hii inaelezwa na mikataba ya kimataifa, lakini inaelezwa vile vile na sheria zetu. Bahati mbaya haiko moja kwa moja kwenye katiba, lakini unapozungumzia haki ya kuishi moja kwa moja utagusia haki ya afya, kupata afya njema, lakini huduma ya afya. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba utafiti huu utahusisha tathmini sasa ya skimu za bima ya afya katika kusaidia wananchi kufikia huduma za afya. Tunajua mwaka 2003 Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria ya bima ya afya kwa wote mwaka 2003 kama tunakumbuka. Na katika sheria hiyo dhumuni kubwa au moja la madhumuni ya sheria ni kufanya kwamba watu wafikie huduma za afya kupitia skimu za afya. Na ukienda kwenye sheria hiyo kipengele cha 5 kinasema skimu za afya ni zipi. Inazungumzia skimu za afya za umma kwa maana ya mfuko wa taifa wa bima ya afya, lakini unazungumzia kampuni binafsi ambazo zinatoa bima ya afya. Kwa mfano kuna Strategies kama tunaifahamu, lakini kuna Voda Bima, kuna Jubilee Insurance, kuna Assembly Insurance, nikitaja chache, lakini hizo zote zinatoa bima ya afya. Kwa hiyo ukienda kwenye sheria kama nilivyosema, hiyo sehemu ya 5, kipengele cha 5 kinasema kutakuwa na skimu za bima ya afya nchini. Moja itakuwa ni skimu la bima ya afya la umma, lakini pili itakuwa ni makampuni binafsi. Lakini lengo ni wananchi kufikia huduma za afya. Na hiyo sheria ukienda kwenye kipengele cha 8 inasisitiza kwamba kila mtu anastahili kupata huduma ya afya. Sasa lengo ni kufanya tathmini. Lengo la utafiti ambao tunaenda kufanya ni kufanya tathmini sasa kuona kwa jinsi gani hizi skimu za bima ya afya ambazo zinaongozwa na hiyo sheria ya bima ya afya kwa wote zitasaidia wananchi kufikia huduma za afya. Tunajikita kwenye kusaidia kufikia huduma za afya. Kwa sababu unapozungumzia haki ya afya, maana yake unazungumzia jinsi ya kufikia huduma, lakini uwepo wa huduma hizo, lakini unazungumzia ubora wa huduma zenyewe. Sasa sisi katika utafiti huu tumejikita tu kwenye eneo moja ambalo jinsi gani sasa wananchi watazifikia hizi huduma za afya. Tunatambua huduma jitihada za serikali Katika kuhakikisha kwamba uwepo wa hizi huduma, tunajua zahanati zinazojengwa, hospitali zinazojengwa. Kila mkoa tunajua kuna hospitali za rufaa, lakini tuna hospitali za rufaa za kanda, tunajua hivyo. Kwa hiyo huduma kuwepo kwa sasa hivi tunadhani sio kitu cha kufuatilia sana, cha kufanyia utafiti. Tunachoangalia sana sana kama nilivyosema ni jinsi gani sasa wananchi wanafikia hizo huduma, lakini kwa kupitia hii skimu za bima ya afya. Na kama nilivyosema mwanzoni ni kwamba lengo la sheria ya bima ya afya kwa wote ni kufanya wananchi wafikie hizi huduma. Na katika kufanya hiyo tathmini, tutajitahidi kuzitambua sheria zote ambazo zinajielekeza kuhusu skimu za bima ya afya, kanuni kama zipo na mipango kama ipo, lakini vile vile tutafanya uchambuzi wa sheria hizo, kanuni hizo na taratibu hizo kuona kwa jinsi gani zitasaidia wananchi kufikia huduma ya afya. Lakini vile vile tutaangalia kwa jinsi gani sasa watu wanajua, wanaelewa uwepo wa hizi skimu za bima ya afya, lakini umuhimu wake ni nini. Lakini vile vile tutataka kujua kwa kiwango gani sasa wale ambao wako katika hizi huduma za katika hii mifuko ya bima ya afya wanaridhika na huduma ambazo wanapewa. Bahati mbaya kwa Tanzania ni kwamba 15% tu mpaka sasa hivi. Ukienda kwenye takwimu inaonyesha 15% tu ya wananchi ndio wako kwenye hizi skimu za bima ya afya. Sasa tunataka kujua hao ambao wako kwenye hizi skimu kwa kiwango gani wanadhani hizi huduma zinazotolewa zinakidhi matarajio yao. Labda hiyo itasaidia baadaye kuonyesha kwamba nini kifanyike kuweza kufanya watu wengi zaidi wafikie, waamue kujiunga kwenye hizi skimu za bima ya afya, pamoja na kwamba baadaye itakuwa ni lazima kutokana na sheria inavyosema. Na inakadiriwa kwamba kwa kufikia mwaka 2030 labda watu wote ndio wanaweza kujiunga na hizi skimu. Sasa tujue sasa hivi kwa kiwango gani watu wanaridhika na huduma zinazotolewa, kwa kiwango gani watu wanaelewa uwepo wa hizi skimu za bima ya afya, je, wanaelewa umuhimu wake na vitu vingine. Lakini mwisho wa siku lengo letu ni kuhakikisha kwamba yale tutakayoyapata, yale matokeo tutakayoyaona katika utafiti huu, basi tunayafikisha kwa wanaohusika ili iweze kufanyiwa kazi kwa maana ya mapendekezo. Na tunafanya hivyo tena kwa mamlaka tulionayo na jukumu tulionalo kwa kuangalia ibara ya 130(1)(g) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile kipengele cha 6(1)(j) cha sheria ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Asanteni.